Ni kutoka maeneo ya viwanja vya Zakhem hapa Mbagala, na hili si lingine ni shamra shamra ambazo zinazoendelea hapa katika viunga hivi vya jimbo la Mbagala, na hii ni hamasa kuelekea mchezo wa fainali, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na hapa ndio ujio wa afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Yanga African Ali Shaban Kamwe, ndio anawasili kutoka kuingia hapa katika viunga hivi vya viwanja vya Zakhem. Ali Kamwe ndio huyo ambaye anajiandaa kufika hapa na akisindikizwa na bendi hii ambao jana waliweza kutambulishwa kwamba ni bendi ambayo itakuwa rasmi kwa ajili ya hamasa hii ambayo inayoendelea siku hii ya leo. Huyo ni afisa habari wa klabu hii ya Dar es Salaam Yanga African ndiye anawasili kutoka hapa viwanja hivi vya Zakhem. Taratibu unaona sio mzuri sana maeneo haya, na watu wameweza kujitokeza hapa ni wengi kweli kweli, watu wakiwa wanashangilia ile nyimbo ambayo waliokuwa imetungwa kwa lengo la kwamba leo ni leo na asemaye kesho huyo ndio muongo. Watu ni wengi wameweza kujitokeza hapa, wengine wakiwa wanajiandaa na wanafunzi ndo kama hivyo nao pia wakiweza kufika hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Zakhem. Naona utaratibu kidogo umekuwa sio mzuri sana, lakini kwa sababu tupo hapa hakuna kitu ambacho kitakachoharibika. Wanafunzi ndo kama hao nao pia wakiwa wanawasili hapa, tusubiri utaratibu wa MC anatuambia nini, na hapa wanasema kwamba wako tayari kumpokea afisa habari wa klabu hii ya Dar es Salaam Yanga Africa.
Wananchi wananchi, mpo tayari kumpokea Ally Kamwe? Mpo tayari kumpokea Ally Kamwe? Sasa naomba hapa nyuma ya jukwaa tuache njia kwa ajili ya Ali kuja, na ningeomba ule wimbo wetu wa taifa ule, mnaujua, mkono mmoja juu, si ndio?
Na hapa sasa ndio unatolewa utaratibu wa kuingia kwa afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa.
Wakati tunampokea Ali.
Watu wakiwa wako tayari kweli kweli kusubiri kile ambacho kitakacho tokea maeneo haya.
Kama wewe ni mwananchi wa kweli, nyosha mkono mmoja juu, mkono wa kulia,
Tunaangalia wapi na wapi anatokea hapa. Ni maeneo haya tumeonyeshwa kwamba ndiye anakuja kutokea maeneo ya haya hapa ndio tunasubiri hapa Ali Shaban Kamwe akiwa anapokelewa hapa, watu wakiwa sasa wamepewa wapo attention kabisa ya kusubiri kile ambacho kinakacho endelea maeneo haya.
nyosha juu mkono wa kulia, fanya hivi, tikisa kiganja chako, subiri Ali, tikisa kiganja chako hivi, sema Ally Kamwe, sema Ally Kamwe, njoo hapa tuwakande, sema Ally Kamwe, njoo hapa tuwakande. Kule kushoto,
Sasa wakiwa watu tukiwa tayari sasa kusubiri kile ambacho kinakachotokea, huku nyimbo ikiwa sasa inaimbwa, nyimbo ya leo ni leo kivu
kulia. Tukitaka kujua wewe ni mbahili, si ndio? Unatesa familia, wewe kazi yako ni kununua unga robo, huwezi kulisha familia kwa unga
Robo.
Sasa yule mwaka robo, kila mwaka kombe lake la nini?
Robo.
Kila mwaka akienda akitaka kuvuka kidogo anafanya nini?
Robo. Imeisha.
Akasema oh, sisi tuko ligi dhaifu, si ndio? Tukawapelekea wauza ukwaju, akala konzi na wauza ukwaju kule Mtwara. Hivi wangeenda wakachukua korosho wakaja nazo, si wangepiga hela?
Waache kucheza mpira, wauze korosho.
Au nadanganya? Wangechukua korosho kule Mtwara, lile basi walosafirishia wachezaji wakajaza korosho, hawapigi hela,
Waache mpira basi.
hawatolipa bonus. Sasa mnashiriki mashindano, mkienda mmepigwa, hela bonus mnatoa wapi? Eh?
Mwaka 2023. Lengo ni kubwa ni kufanya hamasa kwa uuzwaji wa tiketi kuelekea katika mchezo huo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu ametoa tiketi 5,000 kwa ajili ya kwenda kuisupport club ya Dar es Salaam Yanga Africa, na vile vile ameweza kutoa ndege kwa ajili ya wachezaji na mashabiki pia kwenda kule nchini Algeria. Lengo ni kuisapoti hatua ya michezo katika hatua hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la shirikisho hatua Ya fainali, mchezo ambao utakayepigwa siku ya Jumapili katika majira ya saa 10 kamili za jioni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ngoja tusubiri kile ambacho kitakachotokea hapa. Shingo TV tuko hapa, lengo ni kukusogezea matukio yote ambayo yanayoendelea hapa. Subiria hapa, tunamsubiria hapa. Tunasubiri sasa afisa habari huyo akiwa anawasili hapa katika viwanja hivi vya Zakhem, na watu wameweza kujitokeza ni wengi kweli kweli hapa, watu wakiwa tayari kabisa kupokea kile ambacho kitakachoendelea maeneo haya ya viunga hivi vya Zakhem. Picha ndo kama hiyo unaoitazama hapo, wakiwa na watu wakiwa, ili ni tawi la Mbagala Zakhem, na huo ndio wimbo halisi ama wimbo maalum ambao unao mkaribisha afisa habari huyo wa klabu ya Dar es Salaam Yanga African Ali Shabani Kamwe, watu wakiwa sasa wako tayari kumpokea afisa habari huyo. Sasa wanasema kwamba hatuna majirani. Huo ndo wimbo ambao tawi hili wanasema kwamba hatuna majirani. Huo ndo wimbo ambao ulioweza kutungwa kwa maeneo haya. Afisa habari ndo huyo sasa akiwa anaingia maeneo haya. Afisa habari huyo Shaban Kamwe sasa akiwa anawasili hapa maeneo haya ya viwanja vya Zakhem kuja kuhutubia bunge lake ama kuhutubia umati huu vijana, kuwaambia kile ambacho kilichomfanya wamekuja hapa, akiambatana na mkurugenzi wa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young African hapo sasa akiwa anasalimiana na baadhi ya viongozi mbalimbali, akiwa wanapeana mikono, akiwa na baadhi ya wadau wengine, watu wakiwa wameshika mabango mengi kweli kweli hapa. Ali Kamwe sasa ndo ameshawasili huyo hapo unamtazama, akiwa na yeye anapiga makofi kwa namna moja ama nyingine, kile ambacho naona anajadili kupeana kuzungumza kidogo na huku nyimbo ikiwa inawasindikiza na kusema kwamba hatuna majirani sisi, kwa maana kwamba katika mchezo huu wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, wao wanasema kwamba hatuna majirani kabisa, wao ni kama wao, na hata nguvu ambayo iliyoweza kuwafanya kufika level hii ni kwa sababu ya wao.